Kwa majina mimi naitwa Isa Hamis Kiula, wengi wao hapa Arusha wamenizoea kama Ghost Kiula ama Chugan Savage, umeona bana. Lakini vile vile mimi ni katibu wa ARUMU, nazungumzia Arusha Urban Music Network. Tunajihusisha na activities zote zile ambazo zinahusiana na muziki wa kizazi kipya hapa mkoani Arusha. Swala kubwa nafikiri ambalo lanifanya unione kwenye screen hapa ni kuwa nazungumzia kitu kikubwa ambacho kina happen hapa Arusha sasa hivi, ni kuhusiana kuelekea kwenye Tanzanite Music Award 2021, msimu wa kwanza kabisa kwa mara ya kwanza Tanzania kwa kipindi cha muda mrefu. Nafikiri tunaingia kwenye historia, tunaandaa tuzo za muziki ambazo zinahusu wasanii ambao wanapatikana Arusha, na ndio maana tuzo zinaitwa Tanzanite Music Award. Sisi tutafanikisha hili tukio kwa sababu tuko na baraka zote kutokea BASATA. BASATA wako nyuma hapo pia wanatusupport mpaka sasa hivi tunacho kibali cha kufanya hizi tuzo kisheria, na kwa sababu katiba na sheria ya nchi inaturuhusu kufanya hivyo, na tuko na timu ya watu sahihi, tunaweza kufanya hivyo. Tuko na kamati ndogo ambayo, tuko na kamati kubwa kabisa ambayo inaitwa Tanzanite Music Award Committee. Wao ndo ambao wanahusika kwenye kuarrange kila kitu. Sisi Arusha Urban Music Network tumeomba wao msaada kwenye hili, na wao ndo ambao wanalisimamia mwanzo mwisho.
Kwa majina najulikana kama Lodrick Mashauri Makalanga. Mimi ni mratibu katika kamati ya Tanzanite Music Award. Leo tumekuwa na kikao ambacho kimeitishwa na ARUMU. Huu ni mtandao wa wasanii katika mkoa wa Arusha, na maanisha jiji la Arusha, Arusha Urban Music Network. Hii pamoja na wasanii wameweza kuhudhuria kikao hicho leo, na kamati imepata kutambulishwa mbele ya wasanii na pia kujua shughuli ambayo tunaendelea nayo katika kuziandaa tuzo hizi za Tanzanite Music Award 2021. Naamini habari kupitia social networks zimefanyika. ARUMU wanahusika na kuweza kufikisha habari hizi kwa wasanii, lakini pia kamati inaendelea kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo sisi tunatoa wito kama kamati kwamba hii kamati ipo kwa ajili ya wao wasanii. Kwa hiyo kupitia taarifa hii kutoka kwa mimi mratibu, tutafanya launch ya tuzo hizi, na ningependa wasanii wahudhurie, na tunahitaji kupata maoni kutoka kwao pia kuhusiana na tuzo hizi. Tunashukuru sana leo tumekuwa nao wasanii wengi tu, lakini inaonekana wengi ni underground na wengine, lakini interest yao kwa sababu ya kutengeneza hizi tuzo na kuwa na tuzo katika mkoa huu wa Arusha ni jambo zuri sana. Kwa hiyo tunaomba waendelee kujitokeza katika shughuli hii ili tuweze kupata wasanii wa kutosha kwa sababu ya tuzo hizi.
Bana, kwa majina naitwa Boblim, as producer anajulikana kama Lil Touches, ni producer wa Noisemaker. Nimefika hapa kwa ajili ya kujua mpango mzima wa swala la tuzo za Tanzanite Awards ambazo zimeandaliwa na tumesikiliza. Nafikiri tutaenda kujifunza mambo mengi kwa sababu ni kitu ambacho kwa Arusha tunakitamani kitokee na so far kimetokea. Kwa hiyo matokeo unaona watu wameitikia vizuri, na nafikiri baada ya wao kukaa vizuri zaidi kuja kutuletea mrejesho baadaye tutaweza kujua kitu gani cha kufanya.